Naitwa Joas Dioniz, karibu katika sehemu ya tano ya Microsoft Excel. Leo tutajifunza namna ya kuangalia taarifa zetu katika mfumo wa chati. Hatua ya kwanza unayotakiwa kufanya ni kuchagua data zako unazotaka zionekane katika mfumo wa chati. Kwa mimi leo nitachagua data za aina tatu. Nitachagua bei ya kununulia, bei ya kuuzia pamoja na bei baada ya punguzo ambazo nitahitaji nizione katika mfumo wa chati. Kwa hiyo nitazi highlight data zangu au nitazichagua data zangu zote. Nikija kwenye bei ya kununulia nitachukua zote, bei ya kuuzia pia nitachukua zote, kuja kwenye bei baada ya punguzo na zenyewe nitachukua zote. Pia sitasahau majina kwa sababu nitakapokuwa naangalia kwenye chart nitakuwa naangalia viatu. Kwenye bei ya kununulia ni hii, bei ya kuuzia ni hii, na bei baada ya punguzo ni hapo. Kwa hiyo nitaanza kwa kuchukua data zangu zote ambazo ni za viatu. Sasa tuseme ni majina ya bidhaa. Kwa majina ya bidhaa nitakuja nita highlight majina yangu yote ya bidhaa. Kwa hiyo nitakuja nita click kwenye seli juu kabisa pale kwenye kichwa cha majina ya bidhaa, alafu nita highlight. Namna ya ku highlight nimefundisha kwenye video zilizopita, kwa hiyo unaweza ukarejea. Uta highlight data zako zote, utabonyeza kwenye keyboard yako sehemu ya control ili uende ukachukue na data nyingine. Sasa utabonyeza control afu usiachie, utaenda kwenye bei ya kununulia na yenyewe uta highlight. Ukimaliza utaenda kwenye bei ya kuuzia na penyewe utachukua bei ya kuuzia. Ukimaliza utakuja kwenye bei baada ya punguzo na yenyewe utaichukua pia. Ukimaliza unakuja kuitafuta sasa chart zako zinapopatikana. Sasa inapatikana kwenye menu bar sehemu ya insert, ndio utakuja utachagua aina ya chart unayotaka kutumia, na kila chart itategemea na matumizi na wingi wa taarifa zako ambazo ulizonazo. Kwa mfano, ukiwa una taarifa mbili, ukiwa na majina ya bidhaa pamoja na bei ya kununulia, chati ya aina ya pie itakufaa zaidi. Lakini ukiwa una taarifa zaidi ya moja, sasa tuseme una taarifa zaidi ya mbili, kama sasa hivi tuna taarifa tatu hapa, tunataka tuone bei ya kununulia, bei ya kuuzia pamoja na bei ya kuuza. Kwa hiyo utakuja kwenye sehemu ya column, utachagua sasa, utaangalia unataka utumie two dimension au unataka utumie three dimension. Ukisema two dimension uta left click, utaona sasa chart yako imetokea. Chart yako ina muonekano kama huu. Pia unaweza ukachagua kwamba ni sehemu gani ionekane chart yako. Kwa mfano sasa hivi unaona hapa imetokea kwenye sheet yetu hii au kwenye karatasi yetu, lakini imeficha, kuna data hapa imezificha nyuma yake. Kwa hiyo ukitaka kuitoa sasa hivi uende uiweke sehemu ambayo itaonekana vizuri, utakuja sehemu kuja kwako kabisa hapa kwenye hii bar kulia kabisa mwishoni hapa kuna sehemu imeandikwa move chart, yani uihamishe chart, kuitoa sasa hapa uiweke sehemu ambayo unahisi itaonekana vizuri na kwa ukubwa. Uta left click sehemu hiyo, itakuletea kiboksi cha namna hii. Au kwenye kiboksi hiki utachagua kwamba chart yako unaipeleka wapi. Unaipeleka kwenye sheet mpya ambayo utaipa jina, au utaiacha kwenye ile ile sheet ibaki kama object, au utaipeleka kwenye sheet nyingine, kwa sababu ukiangalia hapa tuna sheet ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa hapa inaposema object inamaanisha uweke kwenye sheet kati ya hizi zilizopo hapa. Sasa ukaweka kwenye sheet ya kwanza ambayo sheet iliyopo inamaanisha itaendelea kubaki pale pale. Sheet ya pili itaenda kukaa kwenye sheet ya pili, lakini sheet ya tatu itaenda kukaa kwenye sheet ya tatu. Tungekuwa tuna sheet kama hata sita hapa, ingezileta zote hapa. Hapa chini tungekuwa tuna sheet sita, inamaanisha ingezileta zote hapa sita, hata ingekuwa nazo saba, 10, ingezileta zote hapa. Unachagua unaweka kwenye sheet ya ngapi. Kwa hiyo ukianza na hii inayosema new sheet, yani new sheet inatengeneza sheet mpya, karatasi mpya ambayo haipo hapa, na hiyo karatasi utaipa jina wewe. Kwa mfano hapa imejipa jina yenyewe tayari kwamba ni chart ya tatu. Sisi tunataka tubadilishe jina, tuandike mlinganisho, tuandike tu mlinganisho, alafu utakuja sehemu ya chini hapa imeandikwa okay. Kwa hiyo uta left click hapo, then utaona tayari imetokea kwenye sheet yetu mpya ambayo inaitwa mlinganisho tumeandika, na unaweza ukaona sasa bei ya kununulia kwa pembeni huku kuna rangi hizi ambazo zina maana yake. Kuna bei ya kununulia ambayo ina rangi ya blue, kuna bei ya kuuzia ambayo ina rangi ya damu ya mzee, pia kuna bei ya baada ya punguzo ambayo ina rangi kama ya kijano mpauko. Unaweza ukaja ukaangalia. Kwa mfano tukiangalia hii ya kompyuta, utaona kwenye kompyuta tukianza na blue hapa ni bei ya kununulia, ambayo utaona bei ya kununulia ilikuwa 400,000, lakini pia kwenye hii kama nyekundu hii rangi, bei ya kuuzia sasa, ambao ukachagua bei ya kuuzia ikafika mpaka nadhani ilikuwa ni 550,000 kitu hapo. Lakini unaweza ukaona bei baada ya punguzo sasa ikashuka kidogo. Kwa hiyo hii ndio namna ya kuona data zako katika mfumo wa chati. Na pia Tulisema tunaweza tukaihamisha hii chart yetu tukaipeleka kwenye sheet kati ya hizi. Tuna sheet moja, mbili, tatu. Tuipeleke kati ya hizi sheet. Kwa hiyo na penyewe utarudi tu mkono wako wa kulia kabisa, utaangalia kwa juu hapo kuna sehemu imeandikwa move chart, uta left click hapo. Sasa hivi tunataka tuseme iende kwenye new object. New object tuchague labda iende kwenye sheet ya pili. Utakuja utakiki sheet ya pili, utabonyeza okay, utaona imeingia kwenye sheet ya pili, na hapa itakuonyesha chini kwamba ipo kwenye sheet ya pili. Ikiwa hapa pia unaweza ukaikuza na ukaweza kuziona data zako vizuri. Sasa kama hivyo unaweza kuona data zako, lakini ukirudi hapo hapo unaweza ukasema unaiacha kwenye ile ile sheet ya kwanza. Kwa hiyo utakuja utasema iwe kwenye sheet ya kwanza, utabonyeza okay, unaona tayari imerudi kwenye sheet ya kwanza. Tunaweza tukaamua tukaisogeza kwa chini. Kwa kusema isogeze kwa chini, utaifuta data yako mpaka kwa chini huku, utaona sasa imekaa kwa chini. Kwa hiyo ndio chart. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kuweka chart au kuangalia data zako kwenye mfumo wa chart. Na pia unaweza ukabadilisha. Ukija hapo utaona kuna sehemu ya chart style ambapo kuna style za aina mbalimbali. Kwa hiyo utachagua unataka style ipi. Kwa mfano nikichagua nataka style ya namna hii, utaona data zako zimekuwa. Sema tena labda unataka style hii, utaona, unaona. Kwa hiyo unakuwa unaangalia kulingana sana wewe na macho pia, huwa unaangalia matatizo ya macho. Mtu anaweza ukachagua rangi hapo ikawa mtu akiangalia anaumia macho. Kwa hiyo uchague tu rangi ambayo itaonekana vizuri. So, asante kwa kunitazama. Endelea kufuatilia video zinazofuata na pia usisahau kusubscribe katika channel yangu.